Mtazamaji, karibu katika YouTube channel ya East Africa TV ambapo utapata mwendelezo wa stori kubwa zinazoendelea katika mtandao. Baada ya draw ya kombe la shirikisho barani Afrika kufanyika jana na kushuhudia Yanga ikipangiwa Rivers United ya Nigeria, wadau na viongozi wa Yanga wametoa maoni yao kuhusu draw hiyo, akiwemo Haji Manara. Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, nimeushiriki sana mpira, pengine nusu na robo ya maisha yangu. Nimesafiri sana nje kwa ajili ya mchezo huu, anzia kama mwandishi, kama msemaji wa Makolo na Yanga, lakini na Taifa Stars kama mshabiki na kiongozi wa kamati ya hamasa. Achana na zile nilizoenda binafsi kama mfuasi mwaminifu wa football, ila sijawahi kukutana na uhuni niliyouona Nigeria katika mechi hii. Hawa watu walitufanyia upuuzi mwingi mno. Sijawahi kupigana toka nizaliwe, ila huku nilimkanda mpopo makofi. Hivi unaweza kuamini hadi madegeje yetu nilinunua walituibia, alafu hadi chai walituwekea pilipili. Nimewakumbusha wenzangu tayari, tujipange kisawasawa na twendeni huko tukiwa full masinondo. Afrika bado football yetu ina figisu nyingi mno. Mji wenyewe una hoteli chache kubwa, na hiyo hoteli chini kunapigwa rumba usiku kucha. NB, ila hii corona iliwabeba wengi nyie. Pia kwenye posti nyingine Manara akatupia dongo klabu ya Simba baada ya draw kufanyika na kushuhudia wakipangwa na mabingwa watetezi wa klabu bingwa Afrika Wydad Casablanca. Manara ameandika tena na nukuu, chonde chonde Makolo, kipindi chenu cha kuwasha moto kwenye viwanja vya watu ndio hiki. Mkirudia hii fedhea kama Sauzi tutawapa mimbata ile mbaya. Ratiba ya robo fainali inatoka leo na wenzenu wapo bize na maandalizi, ila nyie mnawaza waganga tu. Naambiwa mwaka huu Mohamed kuwasha moto, mnakwenda kuhara huko huko ugenini.